Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI David Silinde ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea eneo la Kidegembye lililoridhiwa na Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Wilaya ya Njombe ndiko yatakakojengwa makao makuu ili kujiridhisha. Lakini upande wa tarafa Makambako ndani ya halmashauri hiyo ulionekana kutoridhishwa, hatua ambayo ilisababisha mvutano, ikiwa katibu tawala mkoa wa Njombe Judica Omary katika taarifa yake imeonyesha kuwapo kwa mgogoro.
Lingine, kuna mgogoro wa kuchagua eneo la ujenzi katika ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Njombe, nayo maelezo yake tumesha yawasilisha na mkuu unaweza ukayaona na kuyatolea maelekezo. Tutashukuru sana. Changamoto ingine ambayo inafuata ni ya kiutawala kuhusiana na mgawanyo wa halmashauri zetu katika wilaya ya Njombe, ambayo tarafa moja ya Lupembe ina kata 12 na vijiji 45 na vitongoji 127. Katika hili utaliona maelezo yake ni kwamba tarafa moja inahudumia katika halmashauri mbili. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie kuliangalia ili swala ili kuweza kunyoosha utawala uende vizuri zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Mhandisi Marwa Rubirya naye amesema anatamani kuona fedha hizo zinaanza kutekeleza ujenzi wa mradi mkubwa wa majengo ya utawala ili kurahisisha utoaji huduma kwa wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe.
Upande wa halmashauri ya wilaya ya Njombe nako mwezi Mei tumepokea zaidi ya milioni 950 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa makao makuu ya halmashauri. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI alitoa maelekezo kwa ujenzi uliositishwa hadi tutakapokuwa tumepata maelekezo ni wapi tunapokwenda kujenga makao makuu ya halmashauri. Sisi kama mkoa tuko tayari, tukikubaliana tunadhani tutaanza kujenga mara moja, kwa sababu tunaamini kukamilika kwa mradi ule kutasaidia kusogeza huduma kwa wananchi wetu.
Mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Njombe Valentino Ngoli anasema hakuna mgogoro wowote juu ya wapi yajengwe makao makuu hayo, kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swalle wakiwa katika kijiji cha Kidegembye.
Na niseme tu mbele za Mungu, Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama baraza la madiwani na wananchi wetu hatuna mgogoro wowote. Kuna taarifa ambazo zinataarifiwa kwamba mgogoro wa makao makuu, hatujawahi kutokea mgogoro wowote. Ndio maana tulipofanya maamuzi kama halmashauri tulikubaliana hatua za awali zianze kufanyika. Tulishaleta wataalamu waliopima udongo hapa, tumetumia gharama kubwa sana kupitia mapato ya ndani.
Message ya msingi ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri pengine ndio uiwekee mstari mkubwa. Katika halmashauri ya Njombe DC hatuna mgogoro wa makao makuu ya halmashauri. Sisi kwa maana ya viongozi na wananchi hatuna mgogoro wa halmashauri. Kwa hiyo madiwani wote kwa umoja wao walishaamua kwa makubaliano kwa 100%.
Kutokana na mvutano huo, naibu waziri wa TAMISEMI David Silinde amesema hakuja kuamua ni wapi makao makuu yajengwe, bali amekuja kutembelea eneo husika na kwamba waziri mkuu ndiye atakayeamua wapi ofisi hizo zijengwe.
Kwa mimi ambacho nawaomba tu muwe na utulivu. Nafikiri muda sio mrefu sana mtaanza ujenzi rasmi wa hospitali. Kwa tusubiri ofisi ya Rais TAMISEMI nafikiri ndani ya siku 10 watakuwa wameshatoa maamuzi na hizo fedha zianze kutumika. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo
Mapendekezo toka TAMISEMI yalielekezwa makao makuu kujengwa katika eneo moja kati ya Kidegembye au Matembwe, lakini baraza la madiwani lilikubaliana kwa kauli moja kujengwa Kidegembye, hatua ambayo inasubiriwa maamuzi ya mwisho. Kutoka Lupembe mkoani Njombe, mimi ni Gebo Gabriel Elias, Kilamlya.